Hello.
Hello Roslyn, habari asubuhi.
Nzuri sana.
Sasa nikuulize Roslyn, umekosana na mke mwenza, nini lilitokea?
Huyu mke mwenzangu nilienda huko Disemba alinikaribisha vizuri na yeye akakuja huku Januari na hata mimi nikamkaribisha vizuri, lakini vile alikuja huku Januari alikuwa amekuja na vita. Mimi nikamwambia mimi sitaki kupikana na wewe juu nilikuja Disemba nyumbani ulinikaribisha vizuri. Sasa wewe kama unataka vita nipike tu, kama nifanye chenye unataka. Alileta vurugu kwa siku 4 kwa nyumba, ndio bwanangu akamtafutia pesa akarudi nyumbani. Sasa vile alirudi nyumbani alikuja na mtoto msichana. Na huyo mtoto msichana si wa huyu mzee. Alikuja tu, alitembea na yeye. Sasa huyo bwanangu akamwambia ndio utafute mahali penye Sarako umpeleke shule juu alikuwa amemaliza class 8. Umpeleke shule nikutumie pesa huo ukipeleka huko. Akasema sawa. Sasa vile alifika huko na akaambia mtoto enda Nairobi wakupeleke huko shule. Tukashtukia mtoto ndio huyu amekuja. Nikauliza bwanangu, sasa tutakaje na mtoto mwenye si wako, mtoto mwenye si wangu? Mzee akaniambia aje tu tukaa na yeye nimpeleke shule hata kama ni ya kushuka, asiende basi secondary. Nikasema si itakuwa ngumu huyu mtoto sasa atapepa kichwa na mtoto vile amemaliza class 8 anakuwa adolescent. Sasa hivyo kwa nyumba tutakuwa tukielewana. Ndio vile alikuja alikuwa mnyenyekevu, alikuwa ananisikia vizuri, nikimuelezea hivi anafanya. Lakini alifika tu mahali na mtoto akabadilika tu. Vile alishikana na wasichana huku Nairobi na akabadilika tu. Sasa nilikuwa namuongelesha anafanya tu vituko zake. Anaharibu hata TV, ufa ndio hiyo anasongesha juu watu kwa plot tu, msichana anatupianga kelele. Ndio yani kila anachukua nyumba sasa ni yake. Anachokora kila mahali, anaenda kwa vibeti zangu, anachukua kama ni pesa kwa sanduku, anachokora kwa manguo, anakipata hapo pesa sasa tena nimuuliza shida yako ni nini? Aya, akatoroka kwa nyumba akaenda, alikuwa analala mahali pengine. Nikaambia hata bwanangu, huyu msichana kwa hii nyumba kama hatuelewani, simkalishe chini umuongeleshe. Ananyamaza hata amuongeleshi. Tena hivyo hivyo tu. Nikiambia bwanangu amuongeleshi. Nilifika mahali sasa huyu msichana kumuongelesha akakuwa mkali kabisa. Atunaongelesha nani? Mimi ni mamako. Muone. Sasa mtoto wako muongeleshe. Nikasema nitakuchapa. Arisijaribu nichape. Mimi nitakuchapa tu vile unataka tuchapane. Na mimi nikamwekelea ndio kofi, nikasema sitakuwa nikijibishana na mtoto rikai. Nikaanza kumtandika, nikamtandika, nikamtandika, nikamsukuma nje. Then nimsukuma nje wa mama kwa plot akasema mpita mwache ametosha. Akaanza kunitusi sasa matusi mengine mbaya mbele ya watu.
Okay.
Kulikuwa hapo na kifakio.
Aya, aya.
Nikaanza kumchapa na hiyo kifakio.
Roslyn, si lazima ueleze kila kitu kwa sababu ya muda. Naomba ufupishe. Kisha baadaye fupisha kwa sababu ya muda.
Sasa alitoka. Alikuja jioni na akachukua manguo zake akaenda. Sasa mzee vile alikuja nikamwelezea akanyamaza tu.
Akaenda zake.
Kumbe msichana alipikia mamake simu akamuelezea kwa urefu.
Okay.
Mamake akaambia mzati nakuja huko Nairobi. Huyo mama ataniona tuko na yeye. Sasa nikashindwa anakuja huko kunifanya nini? Aya, msichana vile alitoka kwa nyumba akaambia mtoto wangu, nitakuchapa kichapo yenye mamaka alinichapa. Sana kujanga usiku nitarudi hapa nikutandike vile alinitandika.
Okay. Kwa hivyo ngoja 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 Roslyn, eh?
Sasa mimi nilisema nimuombe msamaha kama nilimkosea.
Roslyn, ngoja ngoja ngoja. Kwa hivyo wewe pia uko na mtoto eh?
Mimi sijafanikiwa kupata naye mtoto, lakini nilikuja na mtoto wangu tu.
Na ulikuja na mtoto au kwa hivyo wewe pia uko na mtoto ambaye ulikuja nao kwa hii ndoa eh? Na huyu Sara pia ni mtoto ambaye alikuja na mke mwenza, si ndio? Okay, haya, nilikuwa nataka kuelewa tu hapo. Sasa wewe unataka kuomba msamaha Rosemary kwa kuchapa mtoto wake eh? Okay, hiyo ndio maana umeleta patanisho ili uwe muweze kurejesha uhusiano. Na wewe ndio mdogo. Wewe ndio ulikuja juzi eh? Okay, ulikuja mwaka gani?
Tumekaa naye mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Kwa hivyo wewe ni wa 2018. 2018. Na huyu wa kwanza, huyu Rosemary amekaa naye muda gani?
Amekaa naye sijui kutoka 2007 huko.
2007 eh? Bwana Mleyo ni miaka ngapi? 16.
11 years.
11 years.
Yes.
Aisha, umepiga hesabu vizuri?
2007 and 218.
Oh, 11 years eh?
11. Yes.
Ah, okay. Kwa hivyo wewe ni wa 1 year na huyu ni wa 11 years. Okay. Haya basi. Kwa hivyo na umesema hata mlikuwa mlianza vizuri, mlikaribishana. Huyu alikuja Nairobi. Okay, kwa hivyo wewe unaishi Nairobi, si ndio?
Mi naishi Nairobi, lakini tulikuwa tunaishi wote sisi Nairobi. Yeye alikuwa na nyumba yake huko na mimi huko.
Okay.
Lakini sasa mzee akaona aende nyumbani na mimi nikaa huku. Akaenda nyumbani.
Okay.
Sasa vile alienda nyumbani nikaenda kwa boma kujua, akanikaribisha vizuri. Pia akapanga Januari akakuja huku pia mimi nikamkaribisha.
Au.
Lakini alikuja kama anakuja vita na mimi.
Baadaye ndio sasa vita ikaanza, lakini kule nyumbani mlikaribishana, mlikaribishwa vizuri eh?
Na akasema atakutambua kama mke mwenza na mtaishi vizuri na amani bila shida, eh? Lakini haya mambo yote katokea baadaye.
Kwa mtoto sasa ndiye ameleta hii maneno yote.
Huyu Bisara, eh? Okay, una miaka mingapi?
Kuna 28 years.
28, eh? Na huyu mke mwenza?
Huyu hata sijui.
Lakini ukiangalia anaweza kuwa miaka 30 something.
Ako kama 36, 37 hapo.
36, 37, eh? Na huyu mume wenyu ana miaka mingapi?
40.
40, eh? Huyu 40 tayari ako na bibi wawili, huyu pia ni dume jamani. Haya, kwa hivyo Roslyn, shikilia hapo kidogo, tunapigia mke mwenza tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana, sawa?
Sawa.
Kwa hivyo sikate simu, shikilia hapo kidogo tu, eh? Okay. Iza.
Hello.
Halo Rosemary. Habari ya asubuhi mami.
Mzuri.
Unajua nani anakupigia simu?
Sijajua ni nani.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. Umewahi kusikiza Radio Jambo?
Nasikianga Radio Jambo.
Na unajua patanisho? Sasa kuna huyu mama ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia alikukosea na naomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha. Sijui kama unajua huyu mama Roslyn. Rosemary, pole. Roslyn ndio huyu mwanadada anasema eti alikukosea sana na ameomba msamaha. Yuko hapa kwa nani angependa kuongea. Roslyn, ongea na Rosemary.
Mama Chendi. Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi nilikosa, ulinitumia huku mtoto lakini mtoto alikuwa na kichwa. Na mimi nikaamua kumtembeleza, kumuongelesha nisikii. Alikuwa anataka tupikana na yeye. Nikamuuliza anataka tukutana na yeye mimi, wewe ni mwanamke kama mimi atu. Alikuwa ananijibu tu vibaya vibaya. Ndio tulikuwa tumekaa tu vizuri, lakini sasa shida yake chini usichana. Sijui sielewi na adolescent ndio inamsumbua ama sielewi. Sasa mimi nikaamua kumchapa. Alafu kuna maneno nilisikia jana Albert akiniambia ati sijui najidai kukuja huku, sijui nikikuja huko kuna kitu unanifanyia. Sasa mimi nilikuwa nataka tu kuomba msamaha kama nilikosea unisamee. Juu sikupenda kwangu ni mchape. Juu mtoto kutoka ingia hapa sijai mchapa hata sijai mpikia kelele. Mambo zake zenye anafanyanga tu nikiangalia, hata nikijaribu kuambia Albert amuongeleshangi. Sasa mimi nilifika mwisho nikaamua napembelezana na yeye na akinizoea. Ndio nikaamua kumchapa. Sasa naomba msamaha kama nilikosea, unisamee.
Sasa kitu nataka kuuliza, mimi wakati umekuja hapa nilikukaribisha vizuri kama mwanamke mwenzangu, sikuwa na maneno mengi, lakini kitu nimesikia mbaya wewe kuambia mtoto wangu ati ana aoleke na huyo mwanaume, na unajua huyo mwanaume ni bwana yetu, sio maneno unastahili kuambia. Mtu akiambia mtoto wako neno kama utasikia vizuri.
Aliniambia niondoke kwa nyumba ya babake. Nikamuuliza unataka kulala hapa na babake mfanye nini nikiondoka kwa hiyo nyumba? Hivyo ndio nimuuliza, hata watu walikuwa wamesimama hapo wanasikia. Atutoka kwa nyumba ya babangu. Nikamwambia unataka kukaa hapa na babako mfanye nini?
Na sasa umejua mimi ripoti nimepata sijaifurahia, na Sara tangu niishi na yeye hajaijibu mtu. Hiyo naye nitakuwa nimekaa na Anita hapa vile nilikuwa nimetoka, Sara huwa ajibu mtu. Hiyo naye nitakuwa nimedanganya. Sara
Sara amefika huku Nairobi amekuwa kichwa kusema ukweli. Hata wamama kwa ploti wanamjua. Sara amefika huku Nairobi anatembea na wasichana wengine, leo analeta huyu kwa nyumba, kesho analeta kuja na sura nyingine, kesho anakuja na sura nyingine. Mimi hata sijui wasichana anawatoa wapi. Sara amefika huku, aliingia ndiye alikuwa mnyenyekevu, lakini saa hii hata akaliki.
Sasa unajua hiyo kitu ndio hata ndio mtoto anatengelezwanga, lakini kuambia mtoto ati aenda alale na baba yake na ukachukua simu, msichana alikuwa naye alisema ulichukua simu kupigia mama yako ati mwenye nyumba ameingia, na wewe ulikuja kwa ndoa yenye unajua iko na wanawake, na ulikuja kwa ndoa ukijua huyo mwanaume ako na watoto, na kuna hata watoto, mmoja ako shule anaitwa Edigo unamjua, kuna mwingine anaitwa Jane. Kwa hivyo ukae kujua mwanaume ulikuja kwa ndoa yenye unajua ako na bibi na tena ako na bibi zaidi na ako na watoto, kitu unajua. Na mimi nilikukaribisha, ndio ulinifanyia vituko mingi, lakini mimi nilikukaribisha. Lakini sasa mimi wakati nakukaribisha unaona mimi ni mjinga. Na huyo mwanaume wewe uliamua kuishi na yeye, matusi kwa huyo mwanaume wachane na yeye. Wewe mpate tu vile ulimpata hivi, ndio unampea stress nyingi sana. Lakini inanikujia tu mimi nanyamaza. Mimi mwenyewe nimeamua, nilikwambia vizuri, ambia mwanaume abadilishe siku kuja nyumbani, mimi niende Nairobi. Mimi nikikaa nyumbani, wewe unarudi Nairobi, lakini hiyo pia ulikataa. Mimi nikasema acha niwafanye nini, niwawachie. Sasa wewe una mambo kama hiyo kuambia mtoto aoleke na Albert, hiyo ni kitu ya haki kweli, hata kama mtoto amekukosea?
Hata sikumwambia oleke, nilimwambia unataka kulala hapa na babako mfanye nini kama unaniambia nikuondokee kwa nyumba? Hivyo ndio nilimjibu. Aliniambia utoke kwa nyumba ya babangu, si wewe ndio ulipanga rent. Nikamwambia unataka nitoke ulale hapo na babako mkifanya nini? Hivyo peke yake ndio nilimjibu.
Sasa wewe kama umejua wewe wakati uliingia ndio hii ndio hata wewe ndio imefanya huyu mtoto aendi shule. So umejua ni ukweli wewe uliingilia hiyo ndoa na ikafanya mpaka mtoto amekataa kuenda shule. Na umejua Albert yeye anaanga maneno. Albert yeye huwa anaenda polepole. Na huyo mtoto ni wa Albert. Albert ndiye amelea huyu mtoto mpaka kafika mahali ako hivyo. Kwa hivyo wewe, mimi nimekusamea, mimi sinanga ubaya na mtu yoyote. Mimi ni huwa nachokozana na mwenye amenichokoza, na mimi nakubali tu kukupea msamaha. Tafadhali jua huyo mwanaume ako na watoto na ako na wanawake zaidi. Na wacha kumsomea, ujue pia ako na bibi aliacha huku nyumbani. Na ungekuwa mama mzuri, ungekuwa unaambia mwanaume mwenzangu akuja Nairobi, pia mimi niende nikae nyumbani, lakini hiyo hutaki. Sasa kaa ukijua huyo mwanaume acha kumsomea kama mtoto, jua ulimpata kama kuna wanawake na alikuambia niko na bibi. Si ati yako kuambia na ako na watoto zaidi.
Mimi ukaa nyumbani sijakataa, hata aliniambia niende nikae nyumbani, nikamwambia hata kama sina mtoto wako nitaenda aje kukaa nyumbani? Mpaka nibarikiwe na mtoto ndio afanye nikae kwa boma.
Oh.
Nitakaa kwa boma kama sina mtoto wake?
Ah, Roslyn.
Sasa kama una mtoto wake, wewe mtoto wako umemweka hapo, una mtoto wake, lakini mtoto wako wewe umemweka hapo, tena uko na watoto wale Saidi, watoto watatu wote wale Saidi anataka alee na una mtoto wake.
Okay.
Kwa nini wewe hutaki yeye naye akae na watoto wake hapo? Mimi nina watoto wake, na wewe kwa nini hutaki watoto wake wakae hapo? Sasa mimi nakuomba, mimi nimekupenda, nakubali, umeniomba, nimekubali kukuachia.
Okay. Aya.
Lakini sasa ukijua Albert ako na bibi na watoto zaidi, kwa hivyo usichukue mtoto uweke kwa mbali kama mimi. Ukitaka kupigana mimi kuja upigane na mimi, mimi niko tayari. Na nilikuwa nimesema ni ukweli, nilikuwa nimesema nimekungoja, na hiyo nyumba ingekuwa imewaka moto.
Okay. Aya. Aya.
Hiyo nilikuwa lakini nimekuachia yote.
Okay, Rosemary. Nimekusikiza kwa makini na nimekuelewa vile umezungumza. Wacha kwanza niulize Roslyn swali moja kabla niongee. Roslyn, una watoto, ulikuja na watoto wangapi kwa hii ndoa?
Mimi niko na mtoto mmoja na kuna huyu mtoto anaambianga watu ati tuko na watoto wengine watatu nyumbani. Mimi sina watoto wengine. Hao watoto ni wa brother yangu wenye wako kwa nyumba na mtoto wa sister yangu msichana mmoja.
Okay. Kwa hivyo kwa hii ndoa, ngoja kidogo Roslyn.
Sasa kwa hii ndoa sina mtoto.
Okay. Na watoto wangapi unaishi nao na huyu ndugu Albert?
Ni mtoto mmoja tu ndio nilikuja naye, nilioleka naye. Sina watoto wengine, sina watoto wengine wenye anasemanga ati niko na watoto nyumbani.
Lakini okay. Okay, hakuna watoto wengine ambao unaishi nao na huyu bwana Albert, eh?
Ni mmoja tu, hata yeye anajua ni mmoja.
Okay. Okay, Roslyn, eh?
Eh?
Ukisikiza kwa makini vile Rosemary anazungumza pale, nafikiri kwamba ana make sense kwa sababu anasema wewe ulikuja kwa hii ndoa kama mke wa pili, lakini anakukumbusha, anakuambia jua kwamba bwana Albert alikuwa na familia tayari na ako na watoto ambao alikuwa anawashughulikia, na yeye kama mke wa kwanza amekukaribisha kwa hii ndoa, na akasema amekukaribisha, lakini kumbuka bwana Albert ako na watoto na ako na familia na angependa pia kuwashughulikia. Kwa hivyo wewe pia unafaa kuwa una embrace situation vile ilikuwa, eh? Usiwe kwamba wewe
Hata pesa yake sishughulikangi ikipelekea mtoto shule. Hata ningekuwa mbaya singekubali akuja asomee huku. Ningesema kwa nini unaharibu pesa? Lakini mimi kusomesha mtoto sina ubaya.
hata yeye no, Roslyn, hata yeye angekuwa mbaya, hata angeharibu hii uhusiano wako na bwana Albert.
Pesa yake ikitoka ikienda kwa watoto sina ubaya.
Angekuwa mbaya angesema mimi sitaki ubibi wa bibi mwingine na anaharibu hii ndoa.
Na mimi kutoa pesa ikienda tu kwa school fees, kwa chakula akituma. Pa tena namuulizanga akipata mshahara, umetuma nyumbani pesa?
Okay.
Ati nitatuma.
Alafu Bi Roslyn, ikiwa umekubali kuingia kwa ndoa ambapo una mke mwenza, lazima muelewane. Lazima muelewane. Kwanza hiyo mambo ati wewe unataka kuishi Nairobi na mtoto wako, alafu unaambiwa uende nyumbani, wanasema lazima upate mtoto na huyu ndugu ndio uende nyumbani. Hiyo haitawezekana kwa sababu hata Rosemary pia anahitaji kuwa na huyu mme. Na ndio maana ametoa suggestion kuwe na exchange program. Roslyn nyumbani wakati fulani, Rosemary nyumbani wakati fulani, anarudi town wakati fulani. Yaani muna exchange program. Kuna wakati unabaki na Albert, kuna wakati mwingine yeye pia anabaki na Albert.
Sawa. Nasikia.
Unaelewa? Lakini wewe ukisema ati wewe ndio unabaki nyumbani, wewe ndio wa town, alafu yeye abaki kule nyumbani, jamani, ati wewe unabaki Nairobi na yeye anabaki kule nyumbani, hiyo ndio itakalika kweli?
Hapana.
Kwa hivyo wewe pia lazima ujirekebishe Bi Roslyn, eh? Kwa hivyo Rosemary, tukimaliza nasema wewe umemsamehe.
Mimi sina ubaya na huyo mwanamke. Wakati mimi nilijua kitambo aliingilia ndoa, lakini wakati aliingia ndoa anga aliingia na fujo mpaka hata mpaka mahali mimi nimeingia kwa maneno
Okay, mimi nataka naelewa yaliyotokea, inaitwa yaliyondwele si ndile.
Yaliyopita si ndwele.
Yaliyopita si ndwele. Kwa hivyo mimi naona msameane, lakini baada hapa muweze kuzungumza hata zaidi, kwa sababu Rosemary tayari ulishakubali ameingia kwa ndoa na tayari ulishakubali ni mke mwenza, si ndio? Ama ni vipi Rosemary?
Ni ukweli, lakini mimi huyo mwanamke aliingia na fujo na nilimwacha juu nilikuwa hata kama angeenda kwa nyinyi nilikuwa nimeamua juu mimi nakuanga mbaya,
Kwa hivyo unataka kuharibu tena ama unataka muende?
Sitaki kuharibu, mimi ndio vile mmeniongelesha mimi nimeelewa, lakini nilikuwa nimengoja kumuuliza kwa nini anaambia mtoto wangu aende aoleke na mwanaume mwenye tunashiriki na yeye.
Okay. Okay. Hiyo nafikiri kwamba ilikuwa ni wakati walikuwa najibizana pale na ndio maana ameomba msamaha. Unaelewa Rosemary?
Alafu kenye ninamuomba huyo mama awachane na Albert tu, anamuona Albert ni yatima na awache kumpeleka mbio juu mwanaume ni yatima.
Okay.
Akae tu na vile anamuona hivyo tu.
Kwa hivyo awache kupeleka Albert mbio pia, eh? Hiyo ni swala lingine ambayo ungependa kumwambia, si ndio? Okay. Lakini kwa sasa umemsamehe.
Mimi nimemsamehe.
Okay, amen. Na hiyo ndio muhimu. Kwa hivyo Roslyn, umesamehewa, lakini uache kupeleka Albert mbio, huyu bwana wenyu. Alafu tena heshimu ndoa ya kwanza ya bwana Albert, ni uheshimu watoto wake. Hiyo maneno ya kurusharusha maneno kwa watoto wake, tafadhali heshimu. Hata kama huyo mtoto alikuja na Rosemary, kumbuka bwana Albert ndiye amemlea. Kwa hivyo anamtambua kama mtoto wake, na ndio maana hata anamsomesha.
Na huyo mtoto ni mtu mwenye hana baba.
Mimi hata sikukataa.
Mtoto baba yake alikufa kitambo, ni mtoto mwenye hana baba na mtoto mwenye anatambua bwana Albert ndio baba yake.
Naelewa. Rosemary, kumbuka namaliza hii kesi, na ndio maana naongea. Kwa hivyo Roslyn, umekubali utakuwa unarekebisha hayo mambo yote ambayo umeambiwa. Okay. Haya, maneno ya mwisho Roslyn ambayo ungependa kuambia Rosemary, sekunde 30 tafadhali. Twende kazi.
Hello Mama Jeni.
Hello. Sasa mimi nimekusamea lakini hello.
Hello? Mimi nimeshukuru vile umenisemea, tuishi tu vile nilikuwa naishi, nikuja huko na kaakaa huko, hata wewe ukikuja huku sio kukuja vile ulikuja Januari kuleta vuruko, tukuja tukaribishane, tuishi, tucheke, tukikula. Hiyo ndio ningekuomba tu tukaa hivyo.
Okay. Haya, Rosemary, maneno ya mwisho sekunde 30 ambayo ungependa kuambia Roslyn.
Hata mimi nimemwambia tu akae na huyu mwanaume ya kwanza, mimi nimeshamwambia ajue mwanaume alikuwa na watoto na ako na familia, hata kuna mtoto ako secondary wa kuomana anaitwa Edgar.
Okay. Haya.
Ya pili, huyu mwanamke wakati alikuja mimi nilimkaribisha kwa nyumba yangu mpaka
Rosemary, tunasema maneno ya mwisho tafadhali, hatuanzi kesi ingine. Maneno ya mwisho na nimekupatia sekunde 30.
haya.
Twende kazi.
Hata ni sawa, hata mimi tukae tu vile tulikuwa tunakaanga na yeye.
Okay. Na muendelee kuishi na amani.
Hiyo ndio nitasema.
Okay, nawashukuru sana. Asanteni sana, tunawatakia kila laheri kutoka Radio Jambo. Roslyn na Rosemary wake wenza, mmekubali kuishi vile, mheshimiane na muishi kwa amani na Mungu atabariki. Asante sana.
Sasa.
Na muwe na siku njema. Oh.